Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mbele zako ni mtumishi wa Mungu Florian Gingiri, mwanzilishi wa huduma ya Jesusembassy. Nataka nishare na wewe mambo machache siku ya leo, na nataka nikuzungumzishe anguko la Wakristo wengi, anguko la watu wengi. Watu wengi wanaanguka kwa nini? Watu wengi wanapotea kwa nini? Katika nyakati hizi za mwisho, shetani anatumia moja kati ya silaha zake ambazo ni roho ya kiburi. Ameachilia roho ya kiburi kwa sababu yeye ni baba wa kiburi. Ameachilia kiburi kwa watu wengi, ameachilia kiburi kwa wafanyabiashara, ameachilia kiburi kwa watumishi. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaangamiza hawa watumishi. Maana Biblia inasema katika Mithali 11 mstari wa 2, kabla ya anguko hutangulia kwanza kiburi. Ukisoma moja kwa moja katika Ayubu 42 mstari wa 12, Ayubu anasema mtazame mtu mwenye kiburi ukamwepushe. Pale kiburi kinapoinuka ndani ya mwanadamu, anguko lake linaanza. Mithali ametuthibitishia kitu hicho. Je, ni mtumishi, ana huduma, yuko mahali gani? Kiburi kinapoinuka ndani yake, ndipo anguko lake linakamilika. Nataka nikutazamishe kwa habari ya shetani. Alikuwa ni baba wa kiburi, ni mwanzilishi wa kiburi. Ukikwenda kwenye Biblia katika Ezekiel sura 28 mstari wa 17, utaona Biblia inavyosema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Shetani kiburi kilivyoonekana ndani yake kwa sababu ya uzuri wake, alikuwa ni bora na ni mzuri kuliko malaika wengine. Ndipo anguko lake lilipokuja kutokea, kutoka kuwa Lucifer mwongoza sifa na kuja kuwa Diablos, baba wa uongo, na kufukuzwa katika makao yake mazuri huko mbinguni. Vile vile Mungu anatuthibitishia anawapinga watu wenye kiburi, sawa sawa na kitabu cha Petro wa kwanza 5:5 utakuja kuona Mungu anakuambia anawapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. Ukienda kwenye Yakobo 4 mstari wa 6 utaona Mungu huwapinga wajikuzao na huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja ananielewa, anguko la mtu yeyote linaanzia na kiburi. Anguko kwenye ndoa yako litaanzia na kiburi. Anguko kwenye biashara yako tu litaanzia na kiburi. Nini natamani kukutazamisha jioni ya leo? Kimbia roho hii ya kiburi. Shinda roho hii ya kiburi. Tunaishindaje roho ya kiburi? Ni kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na kuwa wanyenyekevu mbele za watu Mungu ambao ametupa. Ni vitu vichache tu sana ambavyo vinasababisha mtu kuwa na kiburi. Moja wapo ni fedha, husababisha watu kuinuka kiburi. Cheo kinasababisha watu wanakuwa na kiburi. Muonekano unasababisha watu kuwa na kiburi. Kilichomshusha shetani mbinguni ilikuwa ni muonekano wa uzuri wake. Ukisoma kwenye hiyo Ezekieli 28 mstari wa 17 utaona umeangushwa kwa sababu ya uzuri wake. Fedha inaweza kukufanya ukaanguka kwa sababu fedha inainua majivuno ndani yako. Utajiona ni bora kuliko watu wengine, utaona kama watu wengine wamekosea maisha na wewe umeyapatia maisha. Sio kweli na sio sawa, ni kiburi kitakuwa kimeinuka ndani yako. Nimekutazamisha kitu kingine ambacho kinainua kiburi ni cheo. Cheo chako kisikufanye ukapata kiburi na kujiona kuwa bora kuliko wengine. Mungu anakupa cheo, ni wewe watumikie watu. Mungu anakupa cheo, ni wewe uwavushe watu wengine kwa watu wa eneo moja kwenda eneo lingine. Ninakutazamisha jioni ya leo, ninakutazamisha siku ya leo, kiburi kitakuangusha. Kuwa mnyenyekevu, tembea na Bwana, utamwona Mungu. Ni nini nakutazamisha? Kimbia kiburi hicho. Kimbia kiburi hicho na umuombe Mungu akusaidie kukaa mbali na kiburi. Na dawa pekee ya kiburi ni unyenyekevu. Unyenyekevu unapoingia kwenye maisha yako, unyenyekevu unapokaa na moyo wako, utaona kila kitu ambacho uko nacho, kama ni fedha, kama ni utajiri, ni Bwana amekupa kwa ajili ya familia yako, ni Bwana amekupa kwa ajili ya watu wengine kuwavusha. Ni kama ni cheo, utajivunia cheo chako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine na sio kuwanyanyasa watu wengine. Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu akutoe kwenye roho ya kiburi, Mungu akutoe kwenye majivuno. Je, ni muonekano unakuletea kiburi? Hapana. Amini ya kwamba Mungu amekupa muonekano huo kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuombe pamoja, Mungu atusaidie. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Ninakataa kuwa mtu mwenye kiburi, ninakataa kutembea katika kiburi, nakataa kuwa mtu mwenye majivuno, maana wewe Mungu wangu na Baba yangu unawapinga wajikuzao na kuwapa neema wanyenyekevu. Nami ni miongoni mwa watu ambao nahitaji neema yako, nami ni miongoni mwa watu ambao nahitaji kutembea pamoja na wewe. Sihitaji anguko Mungu wangu, nahitaji kutembea na wewe nikauone uzuri wako na utakatifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiburi hakitokaa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, ili huduma yako ikakue. Kiburi hakitokaa ndani yako ili cheo chako kikazidi. Kiburi kikae ndani yako ili Mungu akakulinda uingiapo na utokapo. Mungu akubariki sana. I sign out. Shalom.